Tanzania, Tanzania, Tanzania yapendeza kuona ndege, wanyama na milima na vitu vyote vilivyopo mbuga. Mungu ibariki Tanzania, wabariki viongozi wake. Mungu Baba ibariki Tanzania, Tanzania, wabariki viongozi, wananchi, wananchi. Mungu Baba ibariki Tanzania, Tanzania, wabariki viongozi, wananchi, wananchi. Tanzania yapendeza, ni nchi nzuri, Tanzania ya kupenda. Wow, yeah. Wageni wote karibuni, mwakaribishwa. Tanzania nakupenda. Wow, yeah. Tanzania yapendeza, ni nchi nzuri, Tanzania nakupenda. Wow, yeah. Wageni wote karibuni, mwakaribishwa. Tanzania nakupenda. Wow, yeah. Ooh, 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 ooh.
Wow. Wazee mnaosikiliza, hakuna kifaa chochote kilichotumika, ni The Voice wakitumia midomo yao kutupigia beat na kuimba. E bwana, karibuni sana, long time, long time.
Long time, my brother.
Hebu naona kama idadi imeongezeka au kipindi kile mlikuja wachache tu.
Kipindi kile kiukweli kuna some changes zimetokea, maana ni muda mrefu kidogo na maisha yanatubana, tunajua tena majukumu yanaongezeka, kwa members wanabadilika, but generally the team is the same.
Yeah, man.
Hao wote walikuwepo basi tu kutokana na, you know, yeah.
Mimi nitauliza kila kitu leo kwa sababu hichi mnachokifanya ni kitu cha tofauti sana.
Asante sana.
Basi tuanze kujitambulisha nani na nani na unafanya nini hapo. Inawezekana hapo kitu unachokifanya kinaitwa labda voice recorder au nini, hatujui. Yes, tuanze na brother
Mimi jina langu naitwa Omari Mkiwa.
Omari Mkiwa.
Yeah. Mi ni mmoja kati ya members wa The Voice.
Au vipi?
Yeah.
Sawa. Ndio sauti yako inasikikaje pale
Kwenye wimbo ulioisha ya juu kidogo kale kembamba.
kwenye wimbo uliopita? Ambayo ni ipi kwa mfano?
Tanzania yapendeza.
Ah, sawa, nimekuelewa.
Yeah.
Anayefuata.
Mimi naitwa Daniel Sule, Dani Sule. Yeah. Mimi nafanya second tenor.
Second tenor.
Yeah.
Inakuwaje hiyo?
Hiyo bwana sauti ya kwanza ya kiume ambayo inasikika Tanzania nakupenda. Yeah.
Nice.
Yeah, mimi naitwa Barrett. Mimi nafanya lead singer.
Ndio nini ndugu yangu?
Lead singer ni mwongozaji.
Ah, okay.
Yeah, mimi niko na lead pale kama Tanzania yapendeza hivyo.
Nice, nice, nice.
Yeah, mi naitwa Ben,
Faa vingi wewe.
nafanya vingi, lakini basically kwenye wimbo sijafanya nachokifanya, lakini mostly kwenye group nafanya percussions, yani.
Basi baba.
Bravias hawezi kitu hapa. Ameshangaa tu.
Yeah.
Tumefanya.
Okay, mi naitwa Josiah Sadok Busena, mi nafanya bass.
Sawa.
Sauti nzito. Mi ndo mwanaume wa group.
Mwanaume wa group. Ah, ndio ulikuwa unaipiga ile?
Ile nzito nzito ile.
Tanzania.
Dum, dum, dum. Dum, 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 dum.
Sana.
Yeah.
Anayetakiwa kuoa sasa.
Kwa namna ya pekee.
Hebu mkaribishe wewe.
Kwa namna ya pekee tunamkaribisha bwana harusi mtarajiwa.
Ndio.
Achana.
Bwana harusi anameremeta.
Halo.
Bana, karibu sana bwana.
Asante, mimi naitwa Obed John Mark.
Ndio.
Nafanya sauti ya kwanza ambayo inaenda kwenye lead singer, kama alikuwa anafanya Bana Barrett hapo.
Ndio.
Tanzania yapendeza kuona. Sauti ya kwanza lakini inakuwa lead singer.
Nice. Bana, kitambo hatujaonana, bila shaka kuna yaliyofanyika hapa katikati na mengine mnataraji kufanya, na nimepita kwenye Instagram yenu nimeona Obedi Oa campaign ambayo tutaizungumza baadaye kidogo, na Obedi mwenyewe ndio huyu hapa tumemwimbia.
Yeah.
Kwa kipindi chote ambacho hatujaonana, The Voice wameshafanya nini na nini, mambo yanaendaje, harakati, mafanikio, matatizo pia tukiyazungumzia.
Nashukuru sana kwa hilo swali ambalo umeuliza. I mean, ni swali ambalo liko hivi kwa Kiswahili unasemaje?
Pana.
Honest and honest question.
Eh? Yeah.
Kwa Kiswahili unasemaje? Unajua nimekaa sana Usukumani. Okay, tutajaribu kuwa wawazi kwa kadri tutakavyoweza kuwa. Kwanza The Voice imekuwa ikiendelea, nadhani ni miaka miwili imepita. Nakumbuka kipindi tumekuja wakati huo tunaimba nyimbo za amani kabla ya uchaguzi, kama unakumbuka.
Long time, yes.
Yes, ni muda mrefu. Tumeendelea kama kawaida, tumekuwa tukiendelea kufanya show zetu kama kawaida, tumekuwa tukisafiri nje ya nchi. Changamoto ambazo zimejitokeza kama nilivyosema, kuna sura zingine hazipo ni kwa sababu ya changamoto za kimaisha. Kwa hiyo imebidi wengine waweze kwenda nje kutafuta hapa na pale, lakini hii family ni kubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru kwa wengine ambao wamekuja kuendelea kutusupport katika talent ambayo inafanyika na The Voice.
Na kwa kawaida mko kundi la watu wangapi? Maanake hapa tunawaona mko watano.
Sita.
Mpo sita, eh?
Tuko sita. Inategemeana. Kuna wakati event ikiwa kubwa sana tunaenda mpaka watu 7.
Mnakuwa mpaka watu saba.
Mpaka 10, kwa sababu labda with the band na watu wengine at least kidogo kuleta aina tofauti tofauti ya mziki, lakini mziki ambao umetutambulisha ndio ambao ndio the foundation yetu ni a cappella.
Foundation. Yeah.
Sawa. Tunasikia Obedi oa campaign.
Hello?
Kwa nini mpaka ufanyiwe kampeni? Wewe mwenyewe sio rahisi kuoa. Inakuwaje Obedi? Na mchumba ni nani? Alafu yuko wapi?
Yeah, Obedi bwana, kama unavyoona ndo kwanza ni mkubwa kuliko wote hapa na mwanzilishi wa kikundi, na ukiniangalia mimi tu kwa kunitizama dada yangu natamani, unaona niko tayari na nakaribia kufunga ndoa, lakini ndugu yangu mpaka tumeamua kuanzisha kampeni kaa ukijua tuwezi kuzungumza mengi, ila sisi kama kikundi kikweli tunapitia changamoto kubwa, kwa sababu sisi tunaheshima sana na Obedi ni baba yetu mdogo, kwa hiyo hatuwezi kupiga hatua mpaka kaka yetu na baba yetu mdogo atuonyeshe. Sasa tunaona
Aonyeshe mama yenu mdogo na shemeji yenu.
afanyi sasa hivyo vitu, umeona? Na
Anapita huku na kule sana au nini? Kwa nini mnataka aoe?
kimsingi jamani mtumishi sana.
Okay.
Alafu anajificha.
Anasubiri aonyeshwe na Bwana.
Sawa, kwa hiyo kampeni imefikia wapi mpaka sasa hivi na lini anaoa kwa mujibu wa hiyo kampeni tunayoifanya?
Kiukweli tarehe hajatuexposia bado.
Haja, okay.
Kwa hiyo tumeamua tumemshauri kwa individually, tunaona hatuelewi. Sasa tumeamua kwenda kidogo tupate msaada wa watu wengine.
Naomba ajibu yeye mwenyewe. Hivi Obedi, kwa nini huoi? Yaani kwa nini mpaka leo huoi Obedi?
Yuko busy kwenye simu. Au ndugu yenu hata mchumba hana.
Obedi unaongea na simu.
Biblia yetu imenyamaza kimya hapo kwenye swala la mchumba.
Haya, hilo baadaye kabla mjaondoka lazima alijibu tena au vipi?
Bila shaka, bila shaka.
Sawa, mara nyingi mimi naona kwenye matamasha ya dini hapa na pale na nini. Labda tuwape picha watu, The Voice wanafanya kazi na watu wanaweza kufanya kazi na namna gani ya watu na maisha yenu sasa kwenye yani hivyo. Kwa mfano tunajua ukimtaka labda mtu kama fulani, yeye unamhitaji kwenye burudani, atakucost, ataomba fedha. Yani hebu tupeni picha ya mtu anayetaka kufanya kazi na The Voice.
The Voice basically ni ministry. Umeona, na ministry ni kazi ya Mungu kimsingi. Yeah, sisi ni watumishi na tunafanya gospel music.
Safi sana.
Kwa mara nyingi huwa tunazunguka makanisani na kupreach the gospel through what God has, Mungu, kile Mungu ametubariki. Lakini pia tunafanya kwa sababu Mungu ametupa talent, sio mara zote tumeamua ku improvise kidogo na kutumia talent yetu kujiingizia kipato. Kwa hiyo tuna perform kwenye sehemu mbalimbali, kwenye maharusi, sherehe ya namna yoyote, corporate events.
Sawa sawa.
Mara nyingi tunakuwa na gigs zetu, tunaandaa tour, tunasafiri. Kwa hiyo kimsingi tunafanya mziki.
Okay.
Yeah. Lakini foundation ni gospel. Yeah.
Bila shaka mna malengo, na nakumbuka mara ya mwisho tulikutana hapa mlikuwa mna mambo mengi sana mlizungumza mnayotamani kuyaona. Mnachokifanya ni kitu nadra sana hususan kwa Tanzania, mziki, aina ya mziki mnaofanya.
Nashukuru.
Kwa kipindi chote labda tuseme tangu tumekutana miaka miwili iliyopita, mmefikia kile mlichotamani kukifikia au Watanzania bado hawaelewi kabisa?
Kiukweli honest, sasa unajua mafanikio yako ya aina mbili. Kuna mafanikio ya ndani na mafanikio ya nje. Kwa hiyo kwenye mafanikio ya ndani kiukweli, hayo ni yako constant, yani kwamba kwenye uimbaji hauwezi kusema kwamba umefika level fulani umesha achieve.
Tupe yote.
No, kila siku unajifunza. Kwa mfano unaweza kuimba kitu chochote tu hapo. Mimi ambaye na experience ya muda mrefu nikajifunza kitu kutoka kwako. Kwa hiyo huwa haipo hiyo kitu kwamba umeshafika mwisho, lakini ukiangalia tulipotoka na hapa, upeo na uelewa na ule ueledi ni mkubwa zaidi ukilinganisha tena kipindi kile ambacho tumekutana miaka miwili iliyopita. Kwenye mafanikio ya nje tunamshukuru Mungu, tunaendesha maisha yetu vizuri, tuna uwezo wa kulipa kodi, tukaweka mafuta kwenye gari, tukafanya vitu vyetu personally. Hiyo kwetu sisi ni achievement kubwa, kwa sababu ukiangalia nyuma haikuwa hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa maneno yako kweli unastahili kuoa. Kuna jambo alikuwa ananong'oneza Mabula muda fulani, anasema amewahi kusikia sikia mnapiga kopi pia za nyimbo nyingine za nani?
Yeah, sisi kama nilivyokuwa nasema huwa tunafanya performance kwenye sherehe mbalimbali na tunakuwa tuna show zetu wenyewe, na inategemea na show. Kama harusi huwa tunaimba love songs ambazo basically ni nyimbo hits za watu wakubwa huko ulimwengu wa magharibi.
Ndio.
Tunajaribu kuzifanya kwa namna yetu na tunamshukuru Mungu huwa zinatoka vizuri sana.
Wimbo gani huwa unafurahiwa sana mkiuperform?
Kimsingi zote tu.
Kwa mfano moja ambayo haraka haraka ni huwa mkipiga tu lazima watu wote wanaifeel.
Okay.
Twenzetu.
Tunakuwa wazi kwa wapenzi wasikilizaji wetu, hatujaandaa nyimbo yoyote, lakini kwa sababu sisi ndio tunachokifanya tutafanya tu.
Haya.
Mtupokee tu hivyo hivyo jamani.
Haya haya, mabibi na mabwana.
Dedication song babu anamwimbia.
Unamdedicate nani? Ah, okay, anaenda kuoa, sawa.
1, 2, 3.
Nachotaka mimi ni kuwa nawe siku zote milele, hey, nakuhitaji katika maisha, niwe nawe milele. Nachotaka mimi ni kuwa nawe siku zote milele, hey, nachohitaji uwe wangu milele, njoo kwangu mpenzi. I don't care who you are, where you're from, what you do, as long as you love me. Who you are, where you're from, what you do, as long as you love me. Who you are, where you're from, what you do, as long as you love me. Who you are, where you're from, what you do, as long as you love me.
Yeah.
Mmetisha.
Nashukuru sana.
You deserve to be called the voice.
Asante sana.
Kabisa kabisa.
Asante sana.
Hongereni sana.
Sana.
Sasa haswa sasa hivi ukiachana na Obedi kuoa na nini, The Voice tuna project gani tunaifanya iwe ndani ya mziki na hata nje ya mziki?
Oh, basically kwanza leo jioni tunategemea kuingia studio kwa sababu tunafikiria kufanya album nyingine ambayo itakuwa more of inspirational album, album ambayo itabeba miguso na hisia mbalimbali ambazo watu wengi tunapitia. Kuna nyimbo ambazo tumeziarrange na kuzitunga, nyingine za kwetu, nyingine tumezichukua kutoka kwa watu. Kimsingi tunaingia jikoni kuandaa album na tunawaambia tu watazamaji wetu kwamba wajiandae, maana the brand is building.
Au vipi?
Yeah.
The Voice pia huwa unapiga freestyle?
Yaani kwa mfano hapa hii ni Times na hii ni Maisha Mseto. Wanaweza kufanya kitu?
Bila shaka.
Oh yeah. Ila sasa na wewe utabidi uimbe.
Sawa, haina noma. Mnifundishe. Mnifundishe mimi na Flora na Mabula hapa tuimbe pamoja.
Maisha Mseto.
Maisha Mseto. Mabula njoo tuimbe bwana. Okay. Flora.
Sisi tunafanya humming au unaimba?
Kuimbaje sasa?
Hivyo hivyo utakavyoongozwa na Roho.
Sawa, hebu twendeni, twenzetu. Maisha Mseto. Au vipi?
Twende.
Maisha Mseto, tunarudisha, tunarudisha, tunarudisha thamani, thamani ya utu.
Maisha mseto. Njoo.
Dada twende.
Maisha Mseto, tunarudisha thamani ya utu. Tunamwomba Mungu atusaidie tuendelee kufanya kazi yetu kwa utulivu na amani. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Times FM, Mungu ibariki Maisha Mseto, Mungu abariki The Voice.
Yeah.
95.3 Mbeya. Ugonile.
Oh, maisha.
Yeah.
Maisha. Yeah. Maisha Mseto.
Yeah.
Sasa kwa faraja, hebu twende na tenzi moja nzuri kabisa.
Oh yeah. Ooh. Usikate tamaa mama, wewe yatapita tu mama, wewe usikate tamaa mama, wewe yatapita tu mama, wewe maisha haya yatapita tu.
Yeah. Maisha Mseto na Times FM. Maisha ni mseto na Times FM. Tunaburudisha, tunaelimisha, tunafundisha. Yeah.
Ajitambue.
Jitambue, jithamini, jilinde.
Jitambue.
Jitambue, jithamini, jilinde.
Jitambue.
Jitambue, jithamini, jilinde.
Jitambue.
Jitambue, jithamini, jilinde.
Za.
Times FM.
Inakuwaje
Maneno.
Hivyo hivyo.
yani inakuwaje mpangilio kwamba sasa ianze hiki hiki, huyu anafanya yani vitu mpaka vinaingia, na inawachukua muda gani?
Yaani kama hapo unaona umebonyeza hivyo, umefanya hivi, imekuchukua muda gani hapo? Imekuchukua muda gani? Umejua kinafuata unaweka hiki.
Nashangaa sana. Okay, mpaka mnaamua sasa yani mnatunga hiki, yani namna ambavyo mpaka mnatengeneza wimbo au kitu kinakuja.
Okay, nitakwambia siri ambayo ipo.
Tuambie siri ambayo ipo.
Kwa sababu wanasema
Usimwambie siri bwana, atakuwa anafanya na yeye.
nisimwambie.
Itakuwa sio siri tena.
Kwa sio siri tena hiyo.
Ya, unajua kuna ile mtu anakuambia nini, tuambie siri ni nini? Hakuna siri, ni kitu ambacho kiko wazi. Moja, inapokuja kwenye uimbaji ni lazima kuwe kuna natural talent. Kwa sababu uimbaji uko hivi, unaona hapa hiki kitu kimekuja. Kwa hiyo ingekuwa ni wale waimbaji ambao wanatakiwa kufanyiwa mazoezi, maana tunaweza kufundishana sauti. Lakini mimi nikiimba tu sauti, kwa mfano, nitakuanzia tu mfano, labda naweza kaimba wimbo wote.
Hebu imba.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Ngeni tu.
Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Umeona? Sijamfundisha huyu, Kwa sababu there's a natural thing, unasikia kabisa.
Obedi anaweza akasema labda kwa sababu ni wimbo wetu tunaofahamu. Imba chochote tu yani.
Ngoja atoe yeye.
Ngoja tufanye kitu kimoja. Mimi naomba nianze kuimba kitu afu wewe uingie.
Okay, sawa.
Au sio?
Hata kama ni
Wote
Au
nitasema hata
tunaingia.
hata kama nini, ngoja. Au hata kama
au Bongo Flava.
Eh? Unataka unisaidie kuimba?
Seduce me.
Seduce me. Seduce me sijaishika kabisa.
Hizi mpya mpya hizi mimi sijazi. Nakumbuka zile za zamani zile.
Hajazisikia.
Haya.
Zile.
Wewe ni Mungu usiyelala.
Ehe.
Twendeni sasa, mbona mwingine? Okay, sawa.
Lazima umalize.
Sawa sawa.
Maliza mzunguko kwanza.
Nimalize mzunguko wote?
Tutajua.
Sijaushika kwa kweli. Ya, hebu labda hebu Flora aimbe alafu nyie muingie tu hivi.
Yeah.
Chochote imba.
Chochote.
Harmonize.
Wewe imba tu.
Chochote niimbe.
Chochote.
Chochote.
Tusiposhika maneno sisi tutakufuata kwa humming.
Yeah. Bila shaka.
Chochote.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha.
Huo tunaujua, hiyo itakuwa rahisi. Huo itakuwa rahisi.
Rahisi.
Hapo.
Eh.
Kwa mfano basi washue.
Ngoja tuimbe hata wa shule. Tuimbe hata wa shuleni.
Mabata madogo madogo au?
Huo tunaujua.
Huo unaujua.
Ambao tujui?
Yaani umesikia, fanya hivi, umesikia?
Tunataka ambao hatujui.
Fanya hivi.
Hatujui. Ambao hatujui.
Tunga basi hapa.
Ntunge. Haina ushemeji.
Chochote.
Tunakuya. Haina ushemeji tuna.
Huo tunajua, yani itakuwa rahisi kuweka harmony. Mimi nataka sasa hivi wewe imba chochote.
Ambao hatujui. Okay.
Chochote yani kutoka, yani wewe imba.
Kwa sio kipaji jamani, ni talanta.
Tunakuja, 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 tunakuja Mbeya, tunakuja, tunakuja, tunakuja Mwanza, tunakuja, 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 tunakuja kwa kasi, tunakuja, tunakuja,
Tunakuja, tunakuja, tunakuja, tunakuja, tunakuja, tunakuja, tunakuja, tunakuja.
Tunakuja.
tunakuja,
Haya, twende.
kuja, tunakuja, tunakuja, tunakuja Mbeya, tunakuja, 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 tunakuja Mbeya, tunakuja, tunakuja, tunakuja,
Tunakuja, tunakuja. Tunakuja, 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 kuja, kuja, tunakuja
Tanga hiyo.
tunakuja Mbeya,
Tanga, tunakuja, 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 tunakuja Tanga, tunakuja, tunakuja,
tunakuja, tunakuja. Wow. Hey.
Basi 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 msiende.
tunakuja, tunakuja, tunakuja Mbeya.
Mbeya 95.3 Times FM, mguso wa jamii.
Bana, basi tumalizie kwa kusema mmesema mna leo kwa mfano mnakamilisha album eh?
Ndio tunaanza kurekodi hapa.
Ndio mnaanza kurekodi.
Yeah.
Kitu gani sasa hivi kwa basically mtu anataka kukinunua au kukimiliki kutoka kwenu anaweza kakipata?
Basically tuna zile album ambazo tuliwahi kuzifanya hapo awali, na tuna DVD moja na tuna audio CD moja.
Okay.
Kwa hiyo kama unatamani kuzipata na kuwa sehemu ya mziki wetu huu ambao tunaofanya, tutatoa nambari zetu za simu.
Zitoe kabisa.
Oh, basi unaweza ukatutafuta kwa kupitia nambari zifuatazo: 0784 33 47 97. Narudia tena 0784 33 47 97. Pia unaweza kutafuta kwa kupitia nambari yetu nyingine ya Tigo ambayo ni 0658 33 47 97. Pia unaweza kutumia ujumbe kwa kutumia au ukurasa wetu wa Facebook ambao ni The Voice TZ, The Voice TZ neno moja, na pia kwenye ukurasa wetu wa Instagram The Voice TZ. Yeah.
Bana, The Voice wa Mabula ndo wanataka kumalize malize, tuna dakika kama 5 hivi. Natamani wapige mix, yani wimbo juu ya wimbo au vipi?
Hiyo juu yao wenyewe. Sisi
Tusikize hata 2 au 3 kwa dakika 5. Si inawezekana?
Tulizaliwa kuimba.
Basi sawa. Kwa sababu ndo tunamaliza moja kwa moja. Kama kuna jambo sijawauliza mngependa kulitolea ufafanuzi, na baada ya hilo jambo pia tuseme hiyo Obedi Oa ataoa lini kwa kumalizia.
Okay. Kwa sababu jamaa alianzisha yale mabata wale ametukumbusha mbali sana. Kwa hiyo tutaimba tu kwa zile nyimbo ambazo watu wanazifahamu kama Tazama Ramani.
Okay.
Najua na utaimba 1 2 and go.
Nitaimba. Kwa hiyo ndo tunamaliza hivyo. Hamna lingine.
Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka.
Sawa.
Nasema kwa kinywa alafu kwa kufikiri, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania.
Yeah.
Jina
Yangekuwaje sasa utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha. Majira yetu haya yangekuwaje sasa utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha.
Beti la pili haya.
Nasema kwa kina kwa kufikiri, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. Jira yetu haya yangekuwaje sasa utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha.
Chemchem ya furaha, amani pe tumaini, niwe peke yako mwanga wa Tanzania, nitakuthamini hadharani na moyoni, niwe peke yako mwanga wa Tanzania. Chemchem ya furaha, amani pe tumaini, niwe peke yako mwanga wa Tanzania, ninakuthamini hadharani na moyoni, nitalalamika kukukosa Tanzania.
Majira yetu haya yangekuwaje sasa utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha.
Poison.
Majira yetu haya yangekuwaje sasa utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha.
Tupande na mabata.
Mabata madogo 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 yanaogelea, yanaogelea katika shamba zuri la bustani.
Mabata.
Mabata madogo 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 yanaogelea, yanaogelea katika shamba zuri la bustani. Yanapenda kudusia kwa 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 kwa.
Sawa. Hiyo.
Baba,
Baho, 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 baho.